Anauliza swali, mtu akifanya zinaa alafu akamwomba Allah msamaha, je, inaswihi?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, mtu binadamu yote Muislamu kafanya dhambi yote, kazini, kafanya shirki, dhambi yote, kafanya kanya pombe, Allah atamsamehe subhanahu wa ta'ala madama kabla hajafa.
Mm. Mm.
Ni tauba ina sharti mbili.
Mm.
Kwanza aache ile kitu kabisa. Ya pili ajute, ajutie kitu, aache kabisa na ajutie, naomba Mungu msamaha.
Mm. Ajutie. Mhm. Naam.
Kuacha kabisa na kujutia, hii njia ya kwanza mtu ameingia toba. Isipokuwa kama mtu kadhulumu mtu atohela, kamsema, kamtukana mtu katika heshima yake, hii Mungu hawezi kusamehe mpaka au umrudishie mali ya watu na muombe watu hawa kusamehe baadaye, kisha Mungu atakusamehe jala jalaluhu. Naam. Lakini maadamu mtu hajafa,
Kuna mm.
mlango wa toba kwake ni kwa wazi, aombe Mungu amsamehe.
Mm. Kuna
Toba haikubaliki ile sehemu mbili, Sheikh Mrisho.
mhm.
Mtu roho imefika katika shingo hapo, roho itakutoka, anaomba Mungu msamaha, Mungu hawezi kusamehe.
Mm.
Na wakati tauba, wakati jua inachomoza kwa upande wa magharibi, katika alama ambayo alama tu qiyama kubra kubwa, Mtume anasema tatlu'u shamsu min maghribiha, inachomoza jua kwa upande wa magharibi.
Mm. Ndio. Mm. Upande wa magharibi.
Siku ile mlango toba imeshafungwa kabisa. Sasa madamu mtu hayupo katika hali mbili, toba yake inakubalika kwa sharti ambayo nimesema, ajutie na kitu hii achana naye kabisa, naomba Mungu msamaha. Naam.
Kuna dhana ambazo watu huwa wanaambiwa kwamba ukifanya uzinifu sala zako kwanza hazikubaliwi kwa muda wa siku 40. Hili lipoje na lina ukweli gani, hali ambayo inapelekea baadhi ya watu pia kuwa wavivu katika kufanya toba?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, hii sio sahihi. Kwanza mtu kama ametubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamsamehe. Bal aya nyingine Mungu anasema Sura Furqan, Allah atambadilisha dhambi yao ni thawabu, yubadillahu sayiatihim hasanat.
Mm.
Kama uleta na toba kwa dhati, kwa nia yako, kwa umejuta, Allah atakusamehe, sio kusamehe tu, na ile dhambi imefanya anabadilisha thawabu jalla jalaluhu. Sasa siku 40 haikukubaliki sala zake. Hii ni hadithi mimi najua ipo, lakini sio sahihi, ni uongo. Iko hadithi nyingine Sheikh, nakumbuka wakati mimi na umri yangu miaka 13, 14, siku moja nimeandika katika karatasi, qala nabii sallallahu alaihi wasallam, man takallama bikalami, man takallama fi almasjid bikalami dunya lan yaqbal Allahu amalahu 40 sana. Mtu yeyote ataongea ndani ya msikiti maneno ya dunia, Allah hawezi kubali amali yake miaka 40.
Mm.
Na mimi naamini, nimeona kitabu na mimi hadithi ya Mtume, kwa baadaye nimejua ni sio hadithi sahihi kabisa, na Mtume hawezi kusema kitu kwa hivi.
Naam.
Mtume alikuwa anasuluhisha watu, Sheikh Mrisho, na kupokea watu mambo yao, malalamiko yao ndani ya msikiti, ni mambo ya dunia.
Mm. Mm.
Hadithi hii sio sahihi. Na iko hadithi nyingine ambayo watu wanaamini, nasema ni wengine wanasema kama fanya zina hawezi Mungu kukusamehe mpaka uchukue mazamzam uoshe sehemu ya siri yako.
Mm.
Hii yote sio sahihi, madamu mtu ametubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia, kwa anajutia na ameacha kitu, amejuta na istighfar, Mungu atamsamehe. Hakuna mambo kama hivi. Naam.
Asante.